Huzuni na majonzi viligubika kijiji cha Kibingoti katika eneobunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga baada ya mwanafunzi wa gredi ya 4 katika shule ya msingi ya Kibirigwi kujitoa uhai.
Kwa mujibu wa familia, mwanafunzi huyo anadaiwa kujitia kitanzi Jumanne usiku nyumbani kwao siku chache baada ya kuonekana akichimba kile wakazi wanasema ni kaburi lake.
Wakazi wa kijiji cha Kibingoti eneo la Ndia kaunti ya Kirinyaga waliamkia habari za kushangaza kwamba mwanafunzi wa gredi ya 4 katika shule ya msingi ya Kibirigwi alifariki kutokana na kile kinachoaminika kuwa ni kujitoa uhai.
Mi venye najua mtoto wa miaka 10 hawezi fikiria kujinyonga. Hiyo ni roho baya ilimuingia, na ninasema ishindwe katika jina la Yesu.
Nyanya yake mtoto huyo Rose Nyambura Ridho anadai kuwa mtoto huyo wa kiume wa umri wa miaka 10 alijitia kitanzi nyumbani siku chache baada ya kuonekana akichimba shimo.
Hiyo siku alishida akichibua shimo, hata akaniita anti, nikaona venye hiyo shimo, venye niko chini, venye nimeshiba.
Nyambura ambaye bado anashangazwa na tukio hilo alisema mtoto huyo hakuonyesha dalili yoyote ya kujiua na alikuwa na furaha, ila baada ya kifo chake waligundua kuwa mtoto huyo alijichimbia kaburi.
Akashiba, akaniambia, nikamuuliza unashiba hiyo shimu ya nini? Akaniambia hiyo shimu mimi nasiba ya kupanda madizi. Nikamwambia hawezi kupanda madizi hapo kwa sababu ako na stima.
Muingia juu kutoka hiyo siku alikuwa na furaha.
Mamake hayuko area, ako Saudi Arabia, na ni kumaanisha kwamba tunaweza kusema tu kama tunaweza kupata usaidizi ndio huyo mama yake akuje ndio ahudhurie mazishi ya mtoto yake, ni vizuri sana.
John Mwangi ambaye ni mzee wa kijiji alisema kisa hicho ni cha kwanza cha aina hiyo kijijini humo na viungani mwake. Ben Chumba, Darubini.